Sheikh Sharkhan, ndio tuko hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad huwa alladhi jaa bi kitabin kashamsi fi duhaha wa bi sunnatin kal qamari idha talaha man tamassaka bihi wa asha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhu wa dhalla fi dhulumati al-layli idha ghashaha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha ikhwatu al-kiram, uhayyikum bi tahiyyati al-Islam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Kwa ndugu yangu mhadhiri wa mhadhara hii Sheikh Ridwan Kaisi, ndugu yangu, mdogo wangu, kijana wangu Sheikh Sharkhan, katibu wa Sharkhan TV, wanafunzi wa madrasa hii na ndugu zangu wengine kwenye jukwaa kuu. Mimi kama nilivyotambulishwa, jina langu naitwa Muhammad bin Sheikh Abdallah Mawinda. Mashekhe hawa hapa, mashekhe. Naposimama hapa, nasimama kwa anwani ya makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano ya Amani Tanzania, hususan mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni naibu mkurugenzi wa idara ya uhamasishaji na maendeleo taifa, lakini vile vile nikapendelewa mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya jumuiya yetu. Kwa hivyo leo tuna furaha sana, tuna furaha kwa kufika Kilwa. Kilwa ni nyumbani kwetu sisi, lakini utoro tu ndio unatufanya tusionekane onekane. Mimi Kilwa kuna mjomba wangu hapa amezikwa huku, amezaliwa Lindi, anaitwa Abdallah Marapa, mjomba wangu kabisa, wengi mnamjua, baba mmoja mama mmoja na mama yangu. Kwa hiyo Kilwa mimi ni nyumbani kwetu na ni mahali ambapo napenda kuja. Kubwa katika ziara yetu hii ni masuala ya mahusiano. Unajua, mnapokuwa mna mahusiano kama hivi mazuri, inasaidia kutanua wigo na maana ya kile mnachokifanya. Unaweza ukawa unafanya kazi kubwa hivi hivi watu wanaiona hivi hivi hivi, lakini kupitia mahusiano kama hivi ndio tunapata kujua, tunapata kujuana, kusaidiana. Kwa hiyo ilitulia sisi tulivyopata maombi yale ya Qur'ani, tukasema sio kutafuta kuwatumia, tutafute tuwapelekee, ndio itakuwa ina maana zaidi. Wao watatujua, tutaunga udugu automatic, sisi ni ndugu. Lakini tukishakuja kama hivi tunakuwa tumejitanua zaidi. Ndugu zangu, kule kwetu kwenye jumuiya yetu sisi tunafanya kazi ya amani na maridhiano. Mwenyekiti wetu wa taifa ni Sheikh Daktari, siku hizi anaitwa Profesa Alhaji Musa Salum, nadhani wengi mnamfahamu. Yule ndiye mwenyekiti wetu wa taifa wa jumuiya hii. Kazi kubwa inayofanya ni kuhangaika na amani ya taifa hili. Kwa nini? Man amma linnasi fa alayhi manzilatun fi dunya wal akhirah, mwenye kuwapa watu amani Mwenyezi Mungu atampa makazi, sio bait manzila, na kama pepo unaanza kupewa duniani hapa hapa na akhera utaikuta. Amani ndiyo kila kitu. Kwa hivyo sisi tumeamua kwa nia moja, kwa makusudi mamoja, kupambana na wale ambao wanahangaika kutuharibia amani yetu. Ndugu zangu, naona tumetulia kama hivi, tunapata kusikiliza, tunapata kuwaidhiana, tunapata kunasihiana. Hii ni kwa sababu kuna amani. Na kuambia ukweli, kama amani hakuna, hawa wote hapa kila mtu na njia yake, hakuna atakayepata utulivu wa kusoma wala kusomesha.
Kwa hiyo tunahangaika sana na amani kwa sababu tunajua amani ndiyo msingi wa kila kitu, lakini zaidi tunawahimiza watu wa nchi hii, hususan watu wazima, kwenye maadili juu ya vijana wao. Mara nyingi yanayokuja kututokea huku mwisho ni mambo tunayasababisha sisi watu wazima, sisi kudharau tangu mtoto yuko mdogo mpaka anakuwa, kila kitu tunachukulia saa poa poa tu, kila ilivyo, kila ilivyo. Hao waliokuwepo hapa ni wachache, kila ilivyo. Walitakiwa wakuletea watoto wengi sana, kwa sababu wewe unasomesha, madarasa yapo, kazi ni kusomesha, lakini sisi wazazi ndio wenye shida. Yaani tunafanya elimu ya dini ni ya wale, elimu ya wale, kila mtu anajipa nafasi yake kwa namna anayoona yeye, maisha yanapata kwenda. Matokeo yake ndio hawa kina Gen Z.